Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ushawahi jiuliza ama ushawahi kutana na hili swali? Mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume ambaye ameoa wakikutana kule nje kupigana kuni, married people, What exactly do they talk about or what exactly are they doing? Kama ni mara yako ya kwanza, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Make sure ume like hii video, don't be selfish. Sababu ziko mingi za hao watu wawili kukutana kule nje na wafanye mambo yao wakiwa wako na starehe tena sana, wamefurahia sana. Number one, mwanamke anaweza kuwa aliingia katika marriage because of money. Aliingia kwa ile marriage because of money and it turned out that that guy cannot satisfy her in bed. Alafu kule kwingine yule mwanaume naye alioa ule mwanamke kwa ajili ya sura, makalio, hakuangalia tabia. Sasa wakati anatembea kule nje anakutana na huyu married woman ambaye kule kwake aliona pesa na hakuna satisfaction. Watakutana na wapigane kuni kwa ajili ana lack satisfaction as a woman, na huku alioa sura, hakuoa tabia. So yule mwanamke mwenye ana lack satisfaction ako na tabia. Yule mwanaume ambaye ana lack, ako na bibi ambaye ana lack tabia, watakutana huku nje na watapendana tena sana kwa ajili huyu ako na tabia and she lacks satisfaction, ule hana tabia na hata hapeani hiyo satisfaction. So when they meet, they are meeting because of lack ya satisfaction. Number two, unapata mwanaume ametoka katika marriage yake, anaenda anapigana kuni na yule mwanamke mwingine ambaye ameolewa, kwa sababu ule mwanamke kule hapati kitu kinaitwa emotional attention, emotional support. Yule mwanaume yuko ever busy, na huku kwingine yule mwanaume ako na time yake. Hiyo emotional support ambayo mwanamke anahitaji atapata kwa yule mwanaume ambaye ameoa kule kwingine. That's why unapata men are naturally polygamous, but does that apply to women too? No. Mwanamke ndio uone ametoka ameenda kudinywa kwingine. Unapata anaangalia mwanaume huku nje, anaona huyu mwanaume ameoa na ako smart, ako physically fit, na hapa kwangu huyu mwanaume hata amejaza tu mwili, ukimwambia fanya hii hataki, kimejaza tu, unfit, mpaka imefika mahali ameanza kushindwa kuridhisha bibi. Ulikuwa unaridhisha bibi vizuri, lakini imefika mahali mwili wako unakufanya unakosa kumridhisha. ASAP ataanza kudinywa na yule mwingine ambaye anapata ako physically fit, so atampatia mambo ambayo anahitaji. Peace of mind. Mwanaume akilack peace of mind kule kwingine, alafu akutane na yule mwanamke ambaye ameolewa na ako na peace of mind, na kule kwake huyu mwanamke hapati peace of mind, that one will connect them. Kuna number 5, kitu ambacho kinaitwa natural connection. Unajua wakati mwingine unapata mwanaume ameoa mwanamke just because of the looks, not because alikuwa anampenda. Kuna ile kupenda mtu na hisia na kumpenda tu. So huyu mwanaume labda alimpenda tu, hakukuwa na hisia. Alikuwa na maybe kulikuwa na ile peer pressure, huyo dem ni mpoa bana, ukimwacha tu msee mwingine atapita naye, so sitaki mtu mwingine achukue, akamchukua, but not before, because of love. Alimchukua sababu ya peer pressure na hakukuwa na hisia na yeye, so Kwa kupretend kuwa amempenda akamuoa. Na kule kwingine yule mwanaume naye alioa yule mwanamke pale, aliolewa kwa sababu yule mwanaume hakutaka huyu mwanamke achukuliwe na mwingine. Sasa watakuja wakutane, wakikutana inakuwa na, that one now ndio inaitwa pure true intention of love, pure true feelings. Unapata hawa watu wawili wanawacha ndoa zao, wanakuja kukutana because they are meant for each other, they are meant to be with each other. Now somebody will say, kama wako meant kukuwa na pamoja, mbona wakukutana before? It's because destiny, nobody knows about it. That one is your destiny. Yeah, kuna wale watu ambao wanaolewa, lakini after some time anatoka anaenda kukuwa na yule ambaye ana feel it his destiny or her destiny. So it's not about what are they getting. There are so many things they are getting from that relationship. Married people when they meet, kuna faida mingi sana ambazo wanapata pale ambazo hawapati kule kwa marriages zao. I've just mentioned a few. Yes, mwenye masikio ameweza kusikia. Alafu kuna yule ambaye unajua kuna wale wanawake pia wao wanakuwa tu tabia mbaya pale kwake, kwa vile labda aliolewa na mwanaume ambaye hajiwezi, atakutana na mwanaume ambaye anajiweza, yaani yule mwanaume ameoa ambaye anajiweza, na huku naye yule mwanaume ambaye anajiweza hapati good sex. Unajua wewe kama mwanaume chakula ni kuma alafu sasa kule kwako haupatiwi hiyo sex vile unahitaji. Yule mwanamke naye pia ameanza kuwa goigoi, ameanza kuwa useless pale kwa bed. Unajua unaweza oa mwanamke akiwa anajifanya kukuwa very good in bed, anajua yaani anajifanya vile anaelewa, lakini after kumweka katika marriage anaanza kukua bure goigoi ambaye haparticipate in anything. So itambidi yule mwanaume atafute mahali ambapo ataweza kukuwa satisfied, and what will that follow? Itabidi aende atafute mtu mwingine, and in good luck atakutana na mwanamke ambaye anakuwa frustrated kule kwake because of sex, anamnyima good sex. Haya, na ule mwanamke naye pia, kuna ule mwanamke ambaye ameoleka na mwanaume ambaye hana chochote, atatoka akuja akutane na huyu mwanaume ambaye anataka good sex na yeye anataka money. So money and sex, mwanaume anataka good sex, mwanamke anataka money. Umenipata? Yes. So there are so many things, there are so many reasons wanaweza sababisha kukutana na wapigane kuni. Kuna ile kitu ambayo inaitwa mistaken marriage, hiyo ambayo nimesema destiny. Unaweza olewa na mwanaume kumbe sio mwanaume wako. Unaweza oa mwanamke kumbe si wako, lakini wakati huyu anaolewa, huyu anaolewa, mnakuja mnakutana, kunakuwa na ile impact magnetic, inaitwa magnetic attraction, ndio hiyo. Hata inaweza fika mahali ambapo wa end their marriage just for them to be together. See you in my next video.